BMG pamoja daima.
Ukaondoka saa 9 na dakika 3. Jumanne umekuja saa 5 na dakika 6, bado ukatoroka. Hapa ukusaini out. Yaani wewe ni mtoro sugu na ni mchelewaji sugu, kwa sababu unaingia ofisini saa 4 na dakika 48, unatoka saa 9 na dakika 3. Yaani wewe unatoka, time ya kutoka hapa ni saa ngapi?
Tunaondoka saa 9
Saa 9.
baada ya kipindi kuisha.
Lakini huku watu wanaondoka saa 8 wengi, hata huku ambao sijawacheki ujeji wao, wengi wanaondoka saa 8. Huku juu kote nikirudia haya majina, wengi wanaondoka saa 8. Kilitokea nini dadangu? Jumatatu ulikuja saa 4 na dakika 48. Jana umekuja saa 5 na dakika 6.
Siku ya Jumatano nilidondoka nikawa nasema siku ya Jumatano nilipofika nilidondoka nikawa nimeumia huko.
Jumatatu nasema. Ulikuwa?
Nilidondoka nikawa nimeumia huko.
Ulidondoka wapi?
Nilidondoka kwenye utelezi, ni mvua ilikuwa imenyesha siku ya Jumatano.
Kwa ukaja ofisini saa 5 kasoro dakika 12.
Nilikuwa naniuma mara nyingi nyoga inabana.
Eh?
Nasema huwa naniuma mara nyingi nyoga inabana.
Kwa vipindi vyako vya asubuhi alikufundishia nani?
Kuna kipindi
Ndio maana ukachelewa.
hapana. Kwa sababu tu ya mvua.
Jana umekuja saa 5 na dakika 6. Jana. Kilitokea nini tena? Na ukaondoka bila kusign out. Juzi mguu uliteleza. Jana
Bado unaniuma mpaka leo, sio kwamba ni
kwa wewe tuseme kwamba tukuwekee muda wako wa kuripoti saa 4 asubuhi.
nimefikia
Na ulipochelewa ulitoa taarifa kwa nani?
sikutoa
Na jana ulipochelewa umetoa taarifa kwa nani?
sikumpa taarifa.
Sawa, kaa pembeni. Sofia Christian Ndeki
Naomba.
anaumwa. Jumatatu ukuwepo kabisa. Jana umekuja ukatoroka.
Hapana, niliomba ruhusa kwa
Uliomba ruhusa jana.
hata ile juzi.
Uliomba ruhusa. Barua zako zipo, nikiitisha faili nitazikuta za ruhusa.
Hiyo hapo ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nimeumwa Jumamosi, nikawa nimeenda Bugari, ila zile karatasi za Bugari ninazo kwa sababu naweza kwenda kuzichukua
Ziko wapi? Wapi?
zile
Huyu umeshamuonyesha.
hapana, ila
Sasa mkuu wa shule anakwambia kwamba naumwa kwa simu, wewe unamruhusu. Utaratibu wa kumruhusu ukoje wa staff?
Kimsingi anatakiwa kujaza sheet.
Lakini amerudi jana, kaja ofisini, kaondoka bila kusaini.
Jana nimemuita ofisini.
nilimwambia pia,
Asubuhi alipofika tulikuwa naye ofisini na akaniambia anajisikia vibaya. Kwa hiyo nikamwambia afuate zile taratibu za kujaza fomu za ruhusa ili aweze kuondoka.
nikamwambia nikamaliza.
Taratibu hajafuata sasa mpaka leo.
Lakini jana nimemuita, nilikuwa naye ofisini pia ili kufuatilia hili.
Mpaka leo hajafuata taratibu. Na hata wewe umemuita jana hajakupa karatasi zozote, anakwambia ziko nyumbani. Na wewe sasa hivi hapa nimemuita jina, umesema anaumwa.
Kwa sababu nilikuwa sijamuona darasani.
Lakini yeye katokea kwa nyuma huko. Kwa tatizo sio la staff tu. Hata wewe mkuu wa shule huwajibiki. Kwa sababu unatoa ruhusa za watu kwa simu kinyume cha taratibu. Kwa hiyo watakuwa wamezoea, ndio maana wanaingia saa 5 alafu wanaondoka bila kusaini. Ndio maana kule nimesema kwenye mkutano wangu kule kwamba inawezekana hapa kuna walimu 100 na ngapi? Lakini inawezekana kuna walimu labda 20 tu ndio wamebeba mzigo wote. Wengine wote hawako kazini.
Unajua kesi kama hii
Na usitegemee matokeo. Yaani hapo mkuu wa shule usitegemee muujiza wowote.
Wa Mwanza Seki kuwa na matokeo mazuri, hata siku moja hayatatokea.
Unajua kesi kama mtu hadi yuko hospitali anakupigia simu anasema naumwa niko hospitali. Kwa hiyo kitu cha kwanza utamkubalia, lakini baada ya hapo anabidi azingatie taratibu.
Kwani mkuu wa shule, kwani zile taratibu umetunga wewe?
Nimeshakuelewa mkuu.
Kwani wewe kwa kuwa mkuu wa shule zile taratibu zinafutika kwako?
Nimeelewa hilo kosa na nitalirekebisha.
Wewe ni dhamana tu, wewe ni dhamana umepewa, taratibu zile umekabidhiwa.
Nimeshakuelewa.
Wewe simamia taratibu, huna haja ya kugombana na mtu wala kubishana na mtu. Wewe ni dhamana hii, wewe simamia taratibu tu za kiofisi, huna haja ya kugombana na mtu. Mtu akisema anaumwa, mwambie tu taratibu ni kwamba njoo, chukua sick sheet, nenda hospitali, ukirudi rudi na vyeti, rudi na kila kitu, andika, ikae kwenye faili. Mwalimu atuombei baraa, lakini mtu anaweza kuumwa akafa. Unafanyaje? Katika utaratibu wako wa mtu mpaka umuone kwa sura au unaongea naye kwa simu. Hatuombei ajali sisi, tunaombea kila mtu awe na afya, lakini taratibu hizi hazikuwekwa kwamba mkuu wa mkoa achague afate ipi au atumie hekima, mwalimu afate ipi au atumie hekima. Hizi taratibu zipo kwa ajili yetu sote, ili kusiwe na madaraja au ubaguzi. Kila mtu anatakiwa kuzifata, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa wilaya, uwe waziri, uwe mkuu wa shule, uwe mwalimu. Kwa sio kwamba mtu akiumwa hataki kwenda hospitali. Naomba nieleweke. Mtu akiwa na msiba hataki kwenda kwenye mazishi. Fata taratibu. Ndio nachokizungumza hapa. Sasa taarifa nilizonazo kwamba hapa Mwanza Sekondari, na nimesema Pamba na Mwanza, nyinyi ndio manotorious. Yaani nimeelekeza maafisa elimu, nimeelekeza watu wote, lakini bado napata ujumbe kwamba mbona mkuu wa mkoa tunakupa hizi message uzifanyii kazi. Sasa utaratibu, mfumo sio mkuu wa mkoa tu au mkuu wa wilaya au afisa elimu. Mfumo ni sisi sote. Yaani wote tukishikamana tukasimama kwenye utaratibu, kila kitu kinaenda. Wala utamkuta mkuu wa mkoa hata siku moja anakuja hapa akashikilia haya makaratasi. Hakuna. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Haya, nenda pembeni pale. Huyu alikuwa nani?
Sofia.
Sofia Christian. Time ya kuingia ofisini hivi ni saa ngapi?
Saa 1:30 muda wa mwisho wa kuingia kazini.
Lakini sasa mbona watu wote humu wanaingia saa 2:30, saa 2:45? Kwa nini watu wote humu? Si unaona? Watu wote wanaingia saa 2, saa 1:57, saa 1:59, saa 2:23, saa 2:09, saa 1:52, saa 1:55. Huyu mmoja kawai saa 1:23. Mwingine huyu saa 1:25. Lakini mwingine kote nimepita. Time ya kuingia on average ni saa 2 na saa 2:30 on average. Sasa mkuu wa shule, kuna tatizo hapo la management. Tatizo lingine siwezi kuwalaumu sana hawa. Unajua binadamu wote tuna kaakili kama ka utoto hivi, kako ndani yetu hata tukizeeka. Kwa hiyo watu wameshaona standard time ni saa 2. Na wewe mkuu wa shule jina lako liko humu ndani?
Lipo.
Lipo humu?
Ndiyo.
Nani?
Sudi Geo.
Tutaona time unazoingia na kutoka. Maana inawezekana mkuu wa shule anakuja saa 3. Hivi sasa wengine waje saa ngapi? Tutaona.
Mimi natafuta zile kesi zilizopitiliza. Victoria Edward Makundi. Victoria yuko wapi? Dadangu, wewe Jumatatu umekuja saa 1:57 ukatoroka. Jumanne umekuja saa 2:37 ukatoroka. Ukaweka ukafuata taratibu zote. Mkuu wa shule alitoa ripoti.
Ndio, na ameandika kwenye kitabu cha kutoka kwa sababu mpaka sasa naendelea na sindano za masaa na kazi na
Hajacheka out lakini. Ulilazwa Jumatatu? Asi ulitoka kwenda kulazwa. Ulilaziwa wapi?
Sikurudi
Lakini sinasema ulitakiwa kuandika kwamba umetoka. Hii rekodi.
wakati ninatoka nilikuwa nilisikia vibaya sana.
Jana umekuja saa 2:37. Ukusaini tena kutoka.
Nilivyoondoka kuchoma sindano
Unatakiwa ukitoka tu usaini. Sasa si unaona mimi niliyetoka huko. Umekuja Jumatatu umetoroka, umekuja Jumanne umetoroka. Leo hatujui. Leo Victoria umekuja saa 4:10. Iya. Kuwa shule kuna tatizo. Nenda pembeni. Lakini sasa mbona una walimu wengi wagonjwa? Wote waliokuja hapa 75% waliokuja hapa ni wagonjwa. Wana sababu za ugonjwa. Au mimi sijaelewa?
kweli ni wagonjwa.
Ni kweli?
Asilimia kubwa naomba kutoka wilayani kuja karibu na Bugando na mjini Bugando. Kwa hiyo hapa kutakuwa na wagonjwa wengi kidogo.
Kwa hapa tusitegemee performance.
Ni wengi. Nilijua tu watakuwepo hapa.
Kwa hapa tusitegemee results.
Watakuwepo tu hapa. Lazima watakuwepo.
RIO. Kwa hiyo hapa tufute habari ya kuimprove matokeo.
Alizasi lazima iwepo kwa sababu sio wagonjwa permanent kitandani muda wote.
Sasa wagonjwa watatoa wapi matokeo? Na wewe mwenyewe RIO unakubali, unabariki.
Kweli. Alikuwa napenda hilo kwa shule.
Wewe unabariki ugonjwa shule hii. Hapa sasa tugeuze kuwa hospitali iwe kitengo cha Bugando. Tusiwe tunaleta mitihani. Kwa sababu mitihani ya watu wasiofundishwa, alafu mkuu wa mkoa ukaja kulalamika wamepata sifuri. Na watu ni wagonjwa, watafundisha saa ngapi? Sijui kama mnanielewa, lakini mimi siko hapa kumnyanyasa mtu kabisa. Mimi nakuja hapa kwa sababu kuna jambo limenijia mezani kwangu kwa muda mrefu, na mimi nikajaribu kuacha mfumo ufanye kazi. Victoria Chagula yuko wapi? Ndio huyo nilimsikiliza.
Hapana, hiyo ni makundi.
Victoria Chagula, Jumatatu ulikuwepo saa 1:13. Vizuri, ukatoka saa 10:09. Jumanne ulikuwepo saa 1:25 ukatoroka. Ingawa unaonekana unapenda kuwahi shule. Yaani time zako za kuingia ni saa 1:13, ukaondoka saa 10:09. Ukaingia Jumanne saa 1:25, lakini ukatoroka. Leo umeingia saa 1:11. Kwa kama kuna vieneo ambako ni wewe ni mzuri, lakini kuna vieneo nako una tatizo kubwa vile vile la utoro.
Hamna, hapo nilisahau tu kusaini.
Unawahi lakini unawahi kuondoka vile vile kwa kutoroka. Ndio hii karatasi inavyosema. Au unasema ni ya uongo?
Karatasi nasema hivyo, ila nilisahau tu kusaini.
Ulisahau kusaini. Sasa ila kusahau ni lako la mkuu wa shule. Haya, Wilhelmina Cosmas Kibuli. Wilhelmina, Jumatatu ukuwepo kabisa. Jumanne umekuja saa 1:50 ukatoroka. Leo umekuja saa 2:56.
Nilikuwepo Jumatatu, nilikuwepo na nikasaini na nilikuwa
Eh? Hii hapa. Si ndio wewe ile ukusaini kuingia, ukusaini kutoka.
nilikuwepo.
Au kile kidude kimeharibika. Kitakuwa kikionaga kidole chako kinazima. Wakija wengine kinaendelea.
Nilikuwepo na nikasaini.
Lakini sasa leo kimekukubali, jana kimekukubali saa 1:50. Muda wa kuripoti ulishaisha. Leo kimekukubali saa 3 kasoro dakika 14. Kasoro dakika 4. Si unakiona? Si umekiona ndugu yangu?
Lakini Jumatatu nilikuwepo na
Lakini si unakiona? Sasa kwa nini Jumatatu kimekuingiza, jana kimekuingiza wakati unaingia na leo kimekukubali? Kwa nini Jumatatu kimekukataa asubuhi na jioni? Na ulienda pale ukaweka kidole?
ndio.
Si unakiona hiki? Si unaona vidole vyote vinachukuliwa, hata vya kwako jana vimechukuliwa, jana na leo vimechukuliwa. Kabovu kale katakuwa. Eh? Kwa sababu kakionaga sura huyu dada kanazimika. Alafu saa zingine kanawaka. Kakimuona. Si umeona lakini? Haya. Witness Maega Nyamega, Nyamaega. Tena huyu tunasali wote. Mimi nilikuwa sijuagi kama uko. Wewe si mwananzengo. Hizi kazi bwana. Yaani zinaweza kuletea matatizo hata kwenye nzengo. Sasa tunafanyaje hapa? Mwananzengo. Manake Jumatatu wakati wa kuingia ofisini ukubonyeza kidole.
Yaani mashine kuna wakati
Subiri basi nikwambie. Jumatatu ukusaini wakati wa kuingia. Wakati unatoka saa 10:12 ndio ukasaini.
Jumatatu nina kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kuna wakati nawahi darasani sasa kuwawahi watoto.
Unakuwa umechelewa.
Yaani inatokea nasahau nawahi darasani. Hata kwenye class junior nina kipindi cha kwanza form 1.
Kwani ratiba imetoka lini ya vipindi?
Ratiba tangu tulipofungua shule.
Mwezi wa kwanza. Tarehe ngapi? Kwa sasa mwananzengo, kwani hujajua una kipindi cha kwanza kwamba siku ya kipindi unatakiwa kuwa hapa saa 1 ili usaini alafu uingie kwenye kipindi?
Yaani
Na wewe si mwalimu, unatakiwa ufike mezani ufutefute lesson plan, sijui mwongozo, sijui nini, na utizame darasa lile niliishia wapi, mwendelezo wake ni wapi.
inatokea
Si ndio utaratibu wa kiualimu? Kwa hiyo yani unapokimbilia darasani sasa inakuwaje? Yaani umetoka kwenye bodaboda sasa unakimbilia pa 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 unaingia darasani.
yaani inatokea ni mara moja na nasahau tu kidogo, lakini siku nyingine
Sasa ndio hiyo imetokea na mkuu wa mkoa kashukia siku hiyo hiyo. Sasa sijui ningemwambia huyu aniprintie zatokea tarehe 1 mwezi wa 3, kingetokea nini hapa? Ndio maana nimewaambia nimechukua tu ya Jumatatu mpaka leo. Yaani najifikirisha sasa ninavyopitia. Je, ningeamua aprinti tokea ya tarehe 1 mpaka leo tungekuwa salama? Maanake mimi sijaja hapa kusema eti nakuja kuwatafuta uchawi walimu. Mimi ninachotafuta hapa tufanye kazi kwa mujibu wa taratibu. Mimi wala sikwambii uje hapa saa 12. Kama ni mwalimu wa zamu wiki hiyo njoo hapa mapema saa 1 wewe umefika. Lakini kama sio mwalimu wa zamu, mimi nakudai ile ile saa 1:30 mpaka saa 9:30. Basi.
Ukizidisha tunakushukuru kwa uzalendo wako. Mimi sidai miujiza hapa, kwa sababu hata ule muda umewekwa maalumu ili ufanye kazi na breki zimewekwa ili ufanye kazi ukiwa na akili, hujachoka, uweze kufundisha vizuri. Kwa hiyo mimi sikudai kwamba eti breki usiende, sijui uje saa 11 asubuhi. Hapana. Njoo time inayotakiwa, toka time inayotakiwa. Kama kuna kitu cha ziada umeona ufanye, fanya. Lakini kama unaumwa, nenda kwa mkuu wa shule, omba ruhusa, fata nini? Taratibu. Kama una msiba, fata taratibu. Kama unauguliwa, fata taratibu, zipo. Sasa ndugu yangu hapa witness, jana tena asubuhi hujasaini nini? Maanake ukufika ofisini. Umesaini nini saa 10:06. Sasa ulikuwa na kipindi cha jioni tena baada ya saa za kazi. Juzi unasema ulikimbilia kipindi, na jana nacho ulikimbilia kipindi na ukatoka saa 10:06.
Jana sikumbuki imekuwaje mpaka nikasahau.
Sasa hii ndio inasema, sio mimi. Haya, Zuhura Omari Mkubira. Nafikiri Zuhura atakuwa anashangaa hivi na mimi naitiwa nini? Wewe ninachokuitia, yaani wewe kuingia kwako kila siku ni saa 2. Yaani juzi umeingia saa 2:09. Jana umeingia saa 2:12. Leo umeingia saa 1:46. Ndio tatizo langu dada yangu. Wewe tayari umeshaweka standard yako kwenye saa 2 kasorobo mpaka saa 2:30 ndio muda wako wa kuingia ofisini. Ndio tatizo langu hili, dada yangu Zuhura. Na kutoka kwako ni kabla ya muda. Juzi Jumatatu umeingia saa 2:09, umetoka saa 9:17. Umeingia saa 2:12, umetoka saa 9 kamili. Yaani unachelewa kuingia, unawahi kutoka. Uzuri wako ni mmoja tu. Ukiingia hata ukichelewa unaenda kwenye kile kidude. Ukiwa unatoroka kabla ya muda bado unaenda kwenye kile kidude. Yaani kile kidude hakina deni na wewe. Unakitendea haki. Yaani hutaki kukitoroka kile. Sasa hatuwezi kukuambia yote mabaya na mazuri nayo tukusifu. Kwamba angalau kile kidude unakitendea haki. Abdul Swamad Nyenye. Salamu alaykum. Wewe bwana, Jumatatu umekuja saa 1:25 ukatoroka. Jumanne umekuja saa 1:25 ukatoka saa 12:29. Nakupongeza. Naamini kulikuwa na kazi ya ziada ya kufanya. Lakini jana umekuja, leo umekuja saa 1:28. Kwa hiyo juzi tu ndio ambapo wakati wa kuondoka
Nilikuwa siku kweli nikasahau kuja kuingia.
kasahau. Lakini mimi nasema mkuu wa shule, kaa na walimu ufuate utaratibu. Kuna bwana mmoja anaitwa Ahmed Yahya Hamad Hamdani. Yeye yupo kila siku. Lakini yeye hawezi kuingia ofisini kabla ya saa 2. Jumatatu kaingia saa 2:17, Jumanne kaingia saa 2:09, leo kaingia saa 2:07. Ingawa kwenye kimashine anaenda, lakini hawezi kukutana nacho kabla ya saa 2. Haya. Ngoja niende sasa. Kuna mtu anaitwa Awe Matla Minjo. Yuko wapi? Leo Jumatatu umesaini saa 1:55 umetoka saa 9. Jana umesaini saa 1:38. Leo hujasaini kabisa. Leo manake hauko ofisini.
Basi mimi nilichelewa sana, ndio nimefika niwahi kwenye kipindi.
Kwa hiyo ukaogopa ukisaini itatokea huko.
Sasa nikakuta kuna jam pale, nikasema ngoja niingie nifundishe
Sasa utakiwa uende ukasaini, hauko kazini. Akija katibu mkuu hapa TAMISEMI atakuhesabu kama mtoro. Si kama unaelewa. Babele Nicholas Maibuni, Jumatatu hakuwa ofisini, jana hakuwa ofisini, leo ameingia ofisini saa 1:51. Kwa naumwa, kila kitu unacho, uliomba ruhusa, sick sheet unayo, cheti unacho, na kwa ofisini kwa mkuu wa shule, manake si umeshakuja ofisini, vipo tayari kwa mkuu wa shule vyeti sasa. Manake ukirudi unachukua vyeti unaenda kuviweka kwenye faili, au si?
Kwenye faili lake.
Kuthibitisha kwamba ulienda kwenye matibabu. Barnabas Jenangi Ngasi,
Joseph Barnabas Joseph Ngasi.
Joseph Ngasi alikuwepo Jumatatu, alikuwepo Jumanne, leo hayupo. Mtoro absent. Naacha wanaochelewa, naenda kwa Elias Masalu Palu. Ndugu yangu, Jumatatu, Jumanne ukuwepo, leo umeingia saa 2:30.
Kwanza kabisa nikiri kosa, alafu jambo la pili nilikuwa na mgogoro kidogo wa kifamilia. Leo nimechelewa, nilipeleka mtoto shule. Kwa hiyo nimefanya makosa nakiri kabisa.
Lakini sasa ngoja nikwambie, sisi ni binadamu.
Yani kweli.
Unavyotoka shuleni leo hii huwezi kujua nyumbani utakutana na nini. Umenielewa? Sio kwamba mimi ninachosema hapa lazima saa 1:30 mpaka saa 9:30 uwepo.
Kupata vizuri.
Unaweza hata ukafika nyumbani ukakuta changamoto ikakufanya uchelewe ofisini, toa taarifa. Ukafika shuleni ikatokea changamoto huko shuleni, sisi ni binadamu, toa taarifa, usitoke tu getini. Sijui kama unanielewa. Yaani hizi taratibu zimewekwa kwa kutizama mazingira yote ya binadamu. Hizi taratibu yaani haziko kwenye kumbana, yaani ukiwa na sababu ya msingi hizi taratibu zipo. Elias Melchizedek Melsadek Msoke,
Nipo.
bwana wewe, yani wewe asubuhi unaingia, ila lazima utoroke.
Sawa sawa. Mheshimiwa, sio natoroka. Nina tatizo. Nilipatwa na nilivunjika ya mguu. Sasa huwa ninapo sign, mwanzo nilijaribu kusign, nikisema mara mbili huwa napata allergy, yani maumivu, yani nasikia maumivu makali sana wakati wa usiku. Sasa ndo niliomba kwamba angalau asubuhi nikisign nafuu, maumivu yanakuwa kidogo, sio sana. Kwa mpaka sasa hivi yani kusaini huwa nachelewa kutoka, natoka saa 11 saa 12 shuleni. Lakini kusaini huo sign inaniletea matatizo mheshimiwa. Hilo ndio tatizo kubwa kwangu. Lakini ni mambo ya kiafya, sio kwamba nimependa kwamba iwe hivyo mheshimiwa. No.
Lakini sasa itabidi tukupeleke Kome, kwa sababu hivi vidudu havipo kule.
Sawa mheshimiwa, lakini mimi tatizo langu ndio liko hivyo kwamba ni yani napata allergy. Sasa kama udhaifu wangu nani wa kuugua ndio unipeleke kule kama adhabu, ni sawa, ni sawa, lakini nina matatizo kiafya mheshimiwa.
Sasa sisi mwalimu, sio adhabu, sio adhabu, kwa sababu mwalimu sisi tunakupenda. Hiki kidudu kitakuongezea matatizo hapa.
Huenda ndio kitu ambacho ningeomba tu nipewe daftari la kusaini baada ya kufanya nini, kubonyeza, ili angalau.
Hamna. Yaani sisi tukupeleke sehemu ambavyo teknolojia hizi zinazoongeza magonjwa haya hazipo.
Sawa mheshimiwa, unavyosema sawa, lakini
Unasikia? Kwa sababu sisi wewe mwalimu tunakutaka, lakini hatuwezi kukusababishia maradhi.
mheshimiwa, kwa hali ya ubinadamu sikupenda niwe hivyo, lakini kutokana na hivyo ndio kwamba mbona nilipenda, ndio maana umeamua kwamba nipelekwe mbali.
Najua au kupenda. Hapana.
Sawa
Nataka tu hata Sangabuye basi.
mheshimiwa, utakavyopenda wewe, yani inaonekana kwamba matatizo nayataka mimi mwenyewe mheshimiwa.
Sasa hapa hatuwezi kuweka attendance mbili.
No.
Ya biometric na leja, hatuwezi, tulishavuka huko.
Sawa mheshimiwa.
Sasa na lazima tukikuruhusu wewe usio na saini kutoka, itabidi tuwaruhusu wote. Yaani haiwezekani tukatengeneza standard ambayo wengine wanadhibitiwa wengine hawadhibitiwi. Tutakuwa na double standard kiutawala, hiyo sio afya sana.
Basi nitaenda hospitalini angalau kama kuna vidonge vya kunifanya naweza kusema mara mbili wanisaidie kwa hilo, kwa sababu sio kupenda kwangu mheshimiwa.
We saini tu, we saini tu, kwa sababu hii nikwambie, tukienda kuchukua print out, mimi nakuja hapa naongea na wewe, sijui kama unanielewa, naongea na wewe face to face, unaniambia hizo sababu. Hii akitizama mtu aliyeko TAMISEMI Dodoma, hizo sababu atazisikilizia wapi? Yaani utaonekana ni mtoro wa kudumu. Yaani taarifa ndizo zinatumika katika kufanyia nini? Maamuzi. Sijui kama mnanielewa. Taarifa ndizo zinatumika kwenye kufanyia nini? Maamuzi. Hizi zikiletwa ofisini kwangu bila mimi kuja hapa, hivi tutakapoanza kuassess kwa attendance hizi zilizoletwa ofisini, ningebaki ofisini nikasema niletee attendance ya Mwanza Sekondari, nitake kuondoa walimu wazembe, hivi ningekukosa? Walimu watoro ningekukosa? Nisingekukosa kwa mujibu wa taarifa. Sasa niambie ndugu yangu, mkuu wa mkoa, nitapitia attendance ngapi mkoa huu nianze kutafuta ambaye akibonyeza kitufe miguu inauma, ambaye akibonyeza kitufe moyo unapanda, sijui akibonyeza kitufe anapata tumbo linatibuka, sijui vipi. Yaani niambie mkoa huu nitafanya. Kwa hiyo sisi hizi zinatufanya zinatugaidi kwenye maamuzi. Kwa hiyo una bahati tu, Mungu wako ni mkubwa. Leo natokea hapa naongea na wewe uso kwa uso. Je, bahati hizi zitakuwa ngapi? Itabidi kila siku turudi hapa Pamba kwa sababu tuna mwalimu wetu Mwanza Sekondari, kwa sababu tuna mwalimu wetu ambaye tukathibitisha kama kile kitufe hakijamwathiri miguu. Wewe unafikiri hizo safari zote zitawezekana? Mimi sitaki kusema unasema ni la uongo au ni la kweli, lakini nasema tu, je, huo mfumo utawezekana au kuna siku utakutana na ajali? Na je, hiyo ajali ikitokea utamlaumu nani?
Sawa mheshimiwa.
Mimi ndio nataka kuambia tu hili. Alikuwa bwana Msoke. Alafu anakuja ndugu yangu Elieza Habati Mbalangu. Kesi lako kama la ule ndugu yangu tu. Una sign in asubuhi alafu you sign out.
Kweli mheshimiwa, nasahau kusaini out. Sasa mimi ni mwalimu wa nidhamu, nakuta natoka hapa muda wa saa 11, saa 12 na kesi za wanafunzi huko.
Sasa mwalimu wa nidhamu ndio anashindwa kusimamia taratibu. Maana mwalimu wa nidhamu kazi yake kubwa kusimamia taratibu na miongozo na sheria. Sasa wewe mwenyewe mzee unakita sheria na taratibu na miongozo.
Na ndio maana nimekubali. Ndio maana yaani nasahau kusaini out.
Basi rudi kwenye utaratibu, na kwa sababu wewe ndio discipline master.
Nashukuru.
Una namna. Ukishakuwa discipline master huko kifungoni. Yaani wewe ndio tunategemea sheria na taratibu na miongozo kwako ndio iwe mahali pake sasa. Sawa? Mwingine wewe Francis Clement Mtunda, wewe bwana Jumatatu ulikuja saa 3 asubuhi.
Asante mheshimiwa.
Mimi sasa hivi tuokoe muda. Lakini ndugu yangu mwingine Godfrey Justin Maiga, yeye ndiye tatizo lake ana sign in, a sign out. Kwa naye yuko kwenye utoro.
Kunaomba
Una haja. Jackson Kitunda Erasto, Jumatatu uko ofisini. Katwale Mapesa Steven yuko wapi?
Katwale
Hayupo, anaumwa, namwambia leo hakufika.
hayupo ofisini, lakini jana ka sign out tu, haja sign in. Asubuhi haja sign. Mbogo Kabeke Dominiki Jumatatu hakusaini in, jioni akasign out. Jumanne hakuwepo kabisa kazini. Nelson Mutungi Tahaboya Tabio hayuko kabisa kazini leo, au yupo?
Tabia sina taarifa naye.
Hayupo kazini leo. Pasco John Msongo hayupo kazini Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Yuko masomoni. Yuko masomoni Saudi.
Hebu nataka kujua huyu bwana Sudi Gewa ndio nani?
Mimi hapa.
Ndio wewe?
Ndio.
Ah. Amake unataka kunishangaza. Huyu mfanyakazi nitaka kumpa zawadi sasa hivi. Maana anaingia saa 12 na dakika 56. Kachelewa jana tukaingia saa 1 dakika 29. Na leo kaingia saa 1 kasoro dakika 17. Jumatatu kaingia saa 1 kasoro dakika 4. Ila wakati wa kutoka hasaini naye. Ndio maana wanakuiga.
Ukichukua za kwangu nakubali sikusaini hapo na kumekuwa na mambo ya kufuatilia hapo.
Lakini wewe mazingira yako naweza kukuelewa kama mkuu wa shule. Lakini ninachotaka kusema, simamia.
Sawa.
Simamia. Lakini mna non teaching staff. Tatizo ni hilo hilo.
Kwenye non teaching staff hapo nina wagonjwa wengi sana kwa wengi.
Ndugu zangu, tatizo tumelielewa hatujalielewa? Basi mimi niwaombe tufuate sheria, taratibu na miongozo. Wala hatuna haja ya kushikana uchawi. Nyie ni walimu, wajibikeni. Wala hatutai ziada. Kama mzalendo ukisikia kutoa ziada, fanya kama mzalendo. Si tunachodai ni wajibu wa msingi. Sawa ndugu zangu? Sawa. Na sisi wengine nafasi zetu, jukumu letu ni kuja kukumbushana, na pale tunapoona imeshindikana kuchukua hatua. Leo hii mimi nimechukua kama fursa ya kuwakumbusha kwamba jamani, mmejificha kama ngamia, mmeweka kichwa kama mbuni, mmeweka kichwa kwenye mchanga, mnafikiria muonekane. Kiwiliwili chote dunia nzima inakiona, watu wanawaona kwamba hapa kuna utoro uliokubuu wa walimu na wanafunzi. Niwaeleze sasa, sio wa walimu tu, na wanafunzi. Sasa ukishaona mwalimu anatoroka hivi, unategemea mwanafunzi asiwe mtoro? Ndio ninachowaambia iko. Lakini kingine kinachowaumbua ni matokeo. Kwa mazingira ya shule yenu hamkutakiwa kuwa mnapata zile division 4 na division 0 nyingi namna ile. Kwa hiyo tokea nimekuja hapa asubuhi nimetumia muda mwingi sana hapa ili kutoa hiyo message kwamba zile division 4 na division 0 zina maelezo. Maelezo yake ndiyo haya. Walimu hawana muda mwingi wa kukaa darasani na kusimamia watoto, wanachelewa sana kuingia darasani, na wengine wakiwahi kuingia darasani wanawahi sana kutoroka. Maana utoro wote tu ni tatizo. Lakini sasa angalau anayetoroka saa 7 sio kama yule anayetoka saa 4. Si unajua hata magonjwa yanazidiana. Hatubariki utoro, lakini tunasema anayetoroka saa 8 angalau katuvumilia.
Mkuu wa shule, simamia taratibu.
Sawa.
Walimu, fanyeni kazi, wala msibabaike mkasema mkuu wa mkoa kaja hapa. Hamna lolote nililofuata hapa. Mimi nimekuja kuwakumbusha tu kama wajibu wangu. Dio, njooni huku, nimefanya hili leo nawaonyesha, na nyinyi igeni haya niliyofanya. Huna haja ya kujifikirisha sana. Nenda kwenye shule, waambie shule zote waweke biometric RIO, shule zote waweke. Hii teknolojia ni ya shilingi ngapi?
Hii hapa 1,100,000, lakini nalipa kwa installment.
Mfuateni huyu bwana, RIO yuko wapi? Rasi. Simamieni shule zote ziweke huu mfumo mkoani, hawawezi kushindwa kuweka huu mfumo. Njooni kwa huyu bwana awaelekeze alikopata hiyo ya kulipa kidogo kidogo. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa walimu, kazi mnayofanya ni nzuri, mimi niwapongeze, lakini niwakumbushe tutimize wajibu, tufuate sheria, tufuate taratibu, tufuate miongozo. Na hii ni ya utumishi. Uwe mkuu wa mkoa, uwe mwalimu wa sekondari, hakuna seti mbili ya hizi sheria, ni seti. Tuwajibike. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.